Mimi nataka niambie Barasa, I have nothing personal with you. Shida ni wewe mwenyewe. Number one, hautaki kuelezwa. Hawa wananchi walikupigia kura wanaumia. Ni kweli si kweli jameni? Si mnaumia? Ama mnasikia raha? Si mnaumia? Sasa mimi nikijaribu kuambia Barasa, jameni, tendeni haki kwa hawa wananchi. Barasa juzi jana nimeona anaita majina, huyo mkora wa Shwale, huyo mwizi wa Shwale, hata nitisha mimi. Mimi kazi nitafanya. Sasa hao unasema walikuchagua, ndio hawa hapa wanasema wanaumia. Mnaumia hamuumii? Mimi nataka niambie Barasa nikiwa hapa nyumbani, mambo ya kuniita mimi mkora, hiyo majina yote unaniita haitakusaidia, kwa sababu leo tukienda kwa vitabu ya watu waizi wa kuiba pesa ya serikali, wale ambao wanachunguzwa na EACC, mimi sijawahi chunguzwa na EACC, sijawahi pelekwa kotini nimeiba pesa ya serikali. Lakini leo vile tunaongea hapa, Barasa huyu, wakati mimi nimekuwa waziri, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alimfuta kazi kama ameiba pesa ya Ketraco. Mimi ndio nilichukua huyu Barasa nikampeleka kwa Rais William Ruto akiwa deputy president wa nchi hii. Nikaenda nikamlia, nikamwambia huyu mtoto ni ndugu yangu pale nyumbani, mkimfuta itaniletea matatizo, itaonekana mimi sisaidii watu wangu nyumbani. Na Rais William Ruto ndio mwenye aliongelesha Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mimi nikiwa hapo, ndio huyu Barasa akarudishwa kazini. Gari ya kwanza ya bendera Barasa huyu keti ndani, gari ya serikali ilikuwa gari yangu mimi. Ha? Nikasaidia Barasa, mimi sikuwa nimemtuma kwenda kuiba pesa ya Ketraco. Leo vile tunaongea hapa, Barasa ako na kesi kwa EACC, anachunguzwa. Ha? Sasa mimi nashangaa ati Barasa leo anasimama ananiita mimi majina ati mkora. Mimi sijawahi chunguzwa na EACC. Yeye ndiye ako na kesi EACC. Na mimi nataka niambie Barasa, ndugu yangu, tafadhali, hiyo kiti uko nayo sio kiti ya CEO ya serikali, ni kiti ya wananchi. Wananchi walikuweka hapo uwafanyie kazi, sio kwenda kuita Rashid majina ama namna gani jameni. Sasa Barasa, kazi ya county government imemshinda, watu wanaumia. Ni kweli si kweli? Alipewa kazi na Uhuru Kenyatta ikamshinda, hata akapelekwa EACC. Tena tumeenda kuchunguza, hata kazi ya nyumba imemshinda. Nyinyi mnaelewa ile mimi nasema? Sasa kama kazi ya nyumba imeshinda Barasa, hata wazana na mimi. Kwa hivyo nyinyi mnaongea mambo ya Barasa, hamjui Barasa. Mimi ndo naelewa Barasa vizuri. Tunaelewana? Mnasema Barasa nikome? Anikome. Awafanyie kazi. Awachane na mimi. Mnasema nikome? Awachane na mimi. Afanye kazi. Na asipofanya? Asipofanya? Mnasema asipofanya aende. Asipofanya? Asipofanya? Mnasema Barasa aende. Lakini Barasa tumechunguza na nilimwambia, wewe ndugu yangu, mimi nakuibia siri. Kuna mtu hapa ulipatia kazi ya health. Huyu mtu anakusaidia kazi ya usiku. Futa huyu mtu. Barasa hakunisikia. Sasa juzi amejaribu kufuta huyo mtu, huyo mtu akamwambia, my friend, nijaribu utajua haujui. Ukinifuta nipatie watoto yangu na hame nao. Sasa wewe Barasa, kazi ya kuongoza wananchi imekushinda. Uhuru alikupatia kazi ukaiba. Tena kazi ya nyumba ya usiku unasaidiwa na chief officer. Sasa wewe ni mtu unaweza ongea mbele yangu wewe Barasa? Barasa ni mtu anaweza ongea mbele yangu? Utamwambia niheshimu? Unasema Barasa niheshimu? Afanyie watu kazi. Na asipofanya, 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 unasema Barasa aende. Juzi rais amekuwa hapa, akasimama akasema, mimi wakulima wa Mumias hamtateseka tena vile mmekuwa mkiteseka hapa nyumbani. Hata kama investor yuko hapa anafanya biashara, atafanya hii biashara, lakini wale wakulima Ambao wanaleta miwa hapa Mumias lazima watapewa bonus kwa zile miwa zenye wanapeleka Mumias. And indeed rais amekuja hapa ametupatia bonus ya 150 million for the first time kutoka hii kampuni ianze kufanya kazi. Yeah? Na sisi tukashukuru rais. Na wakati rais alikuwa anaongea akasema, good people, hapa ndani tuko na mtambo ya distillery ya kutengeneza pombe. Hapa ndani tuko na mtambo wa cogen wa kutengeneza stima. Tukiendelea na hii mambo ya miwa peke yake, maisha ya watu hapa nyumbani haitabadilika. Watu hawatakuwa na pesa kwa mfuko. Tukitaka tubadilishe hapa, hii mtambo imelala hapa ya pombe, tufungue. Hii ya cogen imesimama hapa, tufungue. Wakati rais ametoka hapa akaenda Nairobi, huo mtambo wa cogen na distillery, Ecobank ilikuwa imetukopesha 2 billion shillings kutengeneza huo mtambo. Proparco, a French company, ilikuwa imetupatia 2 billion kutengeneza hiyo factory ya stima. Wao wakasema hawataki kuingia kwa arrangement ya mtu kufanya biashara ndio wakave pesa yao. Wao wakaamua wakaweka distillery na cogen kwa mnada, waka advertise, watu wakanunua hizo kampuni. Investor mmoja aka buy off loan ya Mumia ya distillery na cogen 4 billion. Ikakuwa Wawanga tumepoteza distillery, tumepoteza cogen kwa sababu ya madeni. Hiyo ikaenda. Wakati rais amefika Nairobi, investor ambaye alinunua hizo vitu akasema, wacha mimi nichukue amri ya rais, tufungue distillery na tufungue cogen. Ndio sasa vijana wengine wakifanya kwa sukari, wengine wafanye kwa pombe, wengine wafanye kwa stima, kushinda kutegemea tu miwa peke yake. Mimi niko Nairobi, naona MCAs wenu. For the first time niliona MCAs wamemobilize watu 1,000 kwa barabara na kila mtu anapewa shilingi 1,000 moja. Mimi nikajiuliza, MCA wako Matanga wanapeana 2,000, lakini leo ati wananchi wanapewa shilingi 1,000 moja kufanya maandamano. Haya, maandamano ni ya nini? Ati hatutaki distillery na cogen ifunguliwe. Kwa nini? Tunataka tu huyu muhindi mwenye ako hapa, huyu mwenye anasiaga sukari ndiye afungue. Tumeenda kuchunguza, mama yangu na baba zangu wale mko hapa, nyinyi mnakumbuka vizuri hii kampuni wakati Mumias Sugar ilikuwa Mumias Sugar, na ukiangalia vile hii kampuni ililetwa hapa na babu yangu Ibrahim Mulama, ukisoma vizuri hiyo historia, yule mzee hakupigana kuleta hii factory hapa ati itamsaidia yeye. Hapana, walikuwa wanapigana kuleta hii factory hapa itasaidia wajukuu na vitukuu wenye watakuwa kwa hii kingdom ya Mumia Nabongo. Mumia Nabongo akifa aliwacha nyumba 72 hii Wangaland. Nyumba ya 72 ilikuwa ndugu zetu wa Nubi hapa, akawaambia nyinyi mketi hapo, nyinyi ni Wawanga. Mumia akawacha nyumba 72, na kila nyumba Mumia akikufa, kila nyumba ilikuwa na kazi ilikuwa inafanya kwa leadership ya Mumia Nabongo. Wakati Ibrahim Mulama amepata kiti kama mbunge hapa, wakasema tulete kitu hapa ambayo ita protect kingdom ya Mumia Nabongo, so that hizi nyumba 72 zimewachwa kwa hii kingdom, watoto wenye wanazaliwa hapa wasitoke hapa waende wafanye mapakasi kule nje. Ndio wakaleta factory hapa, wakaleta mashule hapa nyumbani. Nyinyi mnakumbuka watoto wamekuwa wakisoma complex na Central, wanaenda university, wanarudi Mumias, wanafanywa apprentice, wanaandikwa kazi permanent. Si ilikuwa namna hiyo? Hiyo walikuwa na protect kingdom ya Mumia Nabongo, watoto wasitoke hapa waende wafanye mapakasi. Sasa bahati mbaya sasa hivi tunaongea hapa, mama zangu na ndugu zangu, mimi it pains me ati leo tuko na investor hapa Mumias, kazi za maana zote za professionals ameenda ametoa watu Uganda na wengine ametoa India. Kazi ile watoto wamepewa hapa ni kwenda kuchunga nyani pale kwa nuclear zisikule miwa. Hiyo ndio kazi watoto wetu wanapewa, eh? Lakini kazi ya professional skilled works hakuna mtoto wetu hapa nyumbani yeyote amekuwa considered. Mnasikia chairman wa union ndio anasema ni Mwanga, na anasema yeye ni chairman wa union, watu wamesimamia Si wa Wanga. Why? Hii kampuni ililetwa hapa na babu yetu isaidie wajukuu na vitukuu wenye watakuwa kwa hii kingdom ya Mumias. Ni kweli si kweli? Sasa juzi mimi nimefuatilia ni kwa nini hawa viongozi wanasema hii distillery na koje isifunguliwe, lazima ifunguliwe tu na huyu Sarbi ambaye yuko hapa, ambaye hata sasa tena miwa yenyewe kusiaga imemshinda. Leo vile tunaongea hapa, Mumias Sugar ilikuwa inasiaga 8,000 metric tons in a day, na kupata hiyo sukari was a problem. Malori zilikuwa zinakaa hapa mwezi mzima zikitafuta sukari ya Mumias Sugar. Ni kweli si kweli? Leo vile tunaongea hapa, mama yangu, hii kampuni saa hizi wameleta kama mashine kingine pale, sijui ni Jagari, wanasiaga 800 metric tons in a day. Sukari 800 metric tons haiwezi tosha hata Kakamega peke yake. Lakini leo vile tunaongea hapa, mama yangu, ukienda Busia mpaka Mandera, sukari ya Mumias Sugar imejaa supermarket Kenya mzima. Unajiuliza hii sukari huyu mtu anatoa wapi na anasiaga 800 metric tons? Kitu hawa huyu mkora anafanya, mwenye alikuja hapa ako na factory pale Uganda, anatoa sukari huko usiku kwa malori, wanaleta hapa, wana repackage, wanapeleka soko, wanatudanganya kampuni ya Mumias Sugar inasiaga. Nyinyi mnanielewa? Wakati mimi najaribu kusema jameni, tunadanganywa, tunatapeliwa. Mmeona juzi gavana wenu, haitawezekana mpaka Sarbi tu peke yake ndiye atakaa hapa. Mkora mwingine hapa PK, Sarbi peke yake ndiye atafanya hapa. Mkora mwingine pale Khalwale, senator, anaenda mpaka kwa Senate. Mr. Speaker, sir, I stand by the current investor in Mumias. He's doing a commendable job. Today, if you go to Mumias, Mumias is growing. Businesses are thriving. Our youth are doing jobs. Our youth have employment. Really? Nyinyi mko na kazi nyinyi? Wamama mnafanya biashara? Mumias inang'ara. Senata wenu mlipigia kura, anasema Muhindi anafanya kazi mzuri, biashara ya Mumias imenoga, wamama wanafanya biashara, vijana wako na kazi. Huyo ni senata wenu. Tumeenda kuchunguza ni kwa nini hawa watu wanapigania huyu Muhindi hapa, hawataki kusema ukweli ya kwamba sukari inakuwa repackaged, mpaka ati wananitisha. Tumeenda kuchunguza, tumepata jameni, Khalwale senator wenu, he served as a member of parliament 3 terms in Ikolomani. He is now serving his second term as a senator. Khalwale did not have a home. Hakukuwa na boma. Lakini leo ukienda Ikolomani kwa boma ya Khalwale utafikiria unaingia State House. Nani amejenga ile boma? Sarbi wa Mumias Sugar. Nyinyi mnanielewa? Leo ndio tunaongea hapa, huyu mtoto wa PK huyu jana huyu, mmemsaidia hata mkambomea nyumba. Ametoka hapa mmempeleka kwa bunge. Kwenda kwa bunge akaenda akachukua mortgage ya nyumba. Akaenda akanunua nyumba pale Embakasi. Akaenda akachukua tena loan nyingine akanunua gari. Hiyo gari anakimbia nayo hapo. Baadaye PK mwenyewe akatuwekea payslip yake kwa social media. Mshahara yangu ni 18,000. Si aliweka jameni? Leo ukienda kwa boma ya PK, ghorofa imeangushwa pale ya milioni karibu 70. Sasa unajiuliza, PK mshahara yake ni 18,000. Hii ghorofa ya mamilioni imetoka wapi? Kwenda kuchunguza, hata site engineer mwenye amesimamia nyumba ya PK ni mfanyakazi wa Sarbi wa Mumias Sugar. Nyinyi mnanipata? Barasa wenu governor huyu, mimi nikiwa waziri, mimi naishi Karen. Barasa alikuwa CEO mtu mdogo wa serikali pale, alikuwa anaishi pale Kiambu. Leo Fernandes Barasa ni jirani yangu sasa Karen, na amenunua nyumba Sarbi wa Mumias Sugar. Nyinyi mnanielewa? Sasa niambie, watu wenye wananunuliwa manyumba, wanajengewa manyumba, kweli wataongea maneno mimi naongea hapa? Wataongea? Eh? Na ndio vile mimi nimesema, hata wanitishe namna gani, wananifanyia vitisho hapa, ati oh, ati unajua, ati vita ya Sugar Barons hautaweza, ati watu wamepoteza maisha yao. Mimi nimewaambia, hata mkiniua leo, the PK of this world, the Barasa of this world, the Khalwales of this world, hata mkienda kuketi na hao mupange vile mtaniua, Kenya hii watu walikufa ndio uhuru ikapatikana jameni. Mimi sitakuwa wa kwanza kukufa, si ni kweli jameni? Na mimi ni Muislamu, ukiniua leo kesho bismillah mimi nimeenda my friend. Mwache kututisha na kifo. Na mimi nataka niwaulize mama zangu, hata wakiniua leo, kwani hizi tumbo Rashid wa maisha ndani? Hizi tumbo zenu hizi hazina Rashid? Si wako wengi sana. Utaniua leo, kesho Rashid karibu 1000 tena watatoka kwa hizi matumbo wataamka. Na watauliza hii maswali yenye mimi nauliza. Tumekubaliana jameni? Mnaelewa? Nyinyi mnasemaje jameni? Nisukume ama nirudi nyuma? Mnasema nisukume? Kwa hivyo mimi nataka niambie hawa watu watafute mtu wa kutisha. Tunakubaliana? Leo ndio tunaongea hapa. Nataka kuaddress huyo receivership manager wa Mumias. Kampuni yetu ya Mumias ilikuwa na deni ya Kenya Commercial Bank ya 545 million. Wakati mmechukua hii kampuni, kampuni ya Mumias Sugar ilikuwa na 80 million Kenya shillings kwa account. Wakati mmechukua hii kampuni tulikuwa na sukari gunia 7,000 kwa warehouse. Wakati mmechukua hii kampuni tulikuwa na lita 77,000 kwa matangi pale ya ethanol. Tumeenda kuchunguza ile ethanol waliuza 202 million. Tumeenda kuchunguza sukari waliuza close to 74 million. Tumeenda kuchunguza pesa ingine kwa banki ya Mumias Sugar 80 million walichukua. Miwa zenye tulikuwa tumelima nuclear mzima wakapeleka Nzoia Sugar. Kenya Commercial Bank walilipwa 170 million. Ukiweka hizo pesa pamoja, Kenya Commercial Bank and the receivership manager haifai wakuwe Mumias Sugar. Pesa yao walijilipa zamani sana. Wakati receivership manager amechukua hii kampuni, alianza kuprocess ethanol. Akaprocess ethanol kwa mwaka moja na nusu. Tumeenda kuchunguza, aliprocess ethanol 2.2 million liters. Ukienda kuuza hiyo ethanol with the current market, waliuza shilingi milioni 880, 880 million. Ile Kenya Commercial Bank walitengeneza Mumias Sugar. Lakini bado tunaambiwa mpaka leo ati deni ya KCB ya 545 million bado iko tu pale, haishuki na haipandi. Hadi iko wapi jameni? Tuko na haki hapo kweli jameni? Na ndio vile mimi nimesema Kenya Commercial Bank, with due respect, chukueni receivership manager wenu umtoe Mumias, na msipomtoa mnateka advantage ya watu wetu hapa, kwa sababu mmeweka viongozi wetu kwa mfuko. Sisi tumeambia EACC wakuje hapa wachunguze receivership manager na Kenya Commercial Bank. Tunataka tujue deni yao ilikuwa 545 million, wamefanya biashara ya close to a billion shillings. Hata wakiongeza interest ya pesa yao bado haifiki bilioni 1. Bado wanafanya nini? Mumias Sugar. Tunakubaliana jameni? Na tumesema kama EACC hawatakuja kuchunguza hawa watu, mimi nimeamua kwa niaba ya hawa wakulima wa Mumias na watu wa Mumias, naenda kuweka mawakili wangu pamoja, tunaenda kotini tutoe hawa wakora hapa Mumias Sugar jamani. Tumekubaliana? Tumekubaliana tusukume hawa wakora. Leo ndio tunaongea hapa, wazee, baba zangu, mkitaka kujua tuko mahali pabaya, na haya maneno naongea hapa si maneno ya mzaha. Sisi Kenya Commercial Bank inadai Mumias 545 million, lakini juzi tumeshangaa KRA inaandikia Mumias ati kutoka receivership manager aingie Mumias, akaleta investor Mumias, wakaanza kufanya biashara Mumias, hawajalipa KRA 3.5 billion Kenya shillings. Ati leo KRA inadai Mumias 3.5 billion. Sasa kama KCB ilikuwa inadai 3545, sasa KRA ati ile biashara wamefanya, sasa KRA inatudai 3.5 billion. What does that mean? Hawa watu wamefanya biashara ya mabilioni. Haifai Kenya Commercial Bank ikuwe hapa. Sisi tulikubaliana na Kenya Commercial Bank walete investor afanye biashara, alipe deni ya mkulima, apate profit yake, akimaliza ahame, Tuachie kampuni yetu. Nyinyi mnanielewa? Kwa hivyo wakifikiria ati mimi siwezi ongea ati kwa sababu Barasa amenunuliwa nyumba, PK anajengewa nyumba, mkora wenu na ikaliogopa hapa akawapeleka Mombasa, wanamjengea nyumba Mombasa. Hawa watu, mimi naambia Ibrahim Mulama, babu yangu mwenye uleta hii factory, tunajua ulikufa, lakini spirit zako bado zinatembea hapa. Hawa watu wanaitwa Barasa, sijui Naicca, sijui PK, kuka Ibrahim Mulama mahali huko, usiwache hawa watu. Usiwache hawa watu. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnasemaje mama zangu nyinyi wenye mnasema nisukume hawa wakora? Nisukume ama nirudi nyuma? Wama mnasema nisukume? Nisukume hawa kina Barasa wafanye kazi. Mnaambia Barasa achane na mimi, afanye ile kazi mlimpatia kufanya, na asipofanya, mnasema Barasa aende. Wama mnasema Barasa aende. Mmeamua, mmechoka, amewatesa sana mpaka mmefika mwisho, hamtarudi nyuma. Mnasema aende Barasa, aende Barasa, aende. Hebu nione kwa mkono wanasema Barasa aende. Na mnasema distillery yetu ifunguliwe, koja ifunguliwe, vijana wapate ajira, mama aweze kuuza mazao yake. Mnasema amri ya rais ifuatwe, mnasema amri ya rais ifuatwe, koja ifunguliwe, distillery ifunguliwe, watu wapate kazi, dunia isonge mbele. Hebu nione kwa mkono wanasema amri ya rais ifuatwe. Bas.